Tuelekee katika kaunti ya Mombasa. Wakazi wa mtaa wa Links Butterfly eneo la Nyali, kaunti ya Mombasa, wanalalamikia hali duni ya bomba ya maji taka ambayo wanadai imewatatiza kwa miezi kadhaa. Wakazi hao wanasema hali imekuwa mbaya hata zaidi kutokana na mvua ambayo imekuwa ikinyesha katika kaunti hiyo.
Maji haya yaliyotuama katika mtaa wa Links Butterfly huko Nyali yamekuwa mazalio ya mbu. Wakazi wakiongozwa na aliyekuwa mbunge wa eneo hilo Awiti Bolo wakisema kuwa maji hutuama kwa wiki katika mtaa wao kila mvua inaponyesha.
County government cannot license people to construct expensive building like this without a drainage.
Tushahama mara mbili, tuwatafuta hizi BNB kwenda kukaa. Nyumba haikaliki, tuacha nyumba, maji yamejaa ndani, tutalala vipi? Maji yamejaa, maji ya kupita kiuno. Tutaishi vipi hapo ndani sisi? Na wadudu na kila kitu ndani sasa yanaingia.
Mary Atieno ambaye ameishi katika mtaa huo kwa miaka 4 sasa baada ya kupata kipande cha ardhi ambako amejenga, alisema amelazimika kufanya ukarabati mara tatu katika nyumba yake akijaribu kuzuia maji kuingia kila mvua inaponyesha.
Wakati nilinunua uwanja hapa nikajenga, ilikuwa hakuna kitu kama hiyo, lakini wakati sasa nikianza kusema maji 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 naingia ndani ya nyumba mpaka nifikia hapa. Wakati mvua inanyesha, hiyo maji inajaza hapo, mimi sitoki ndani ya nyumba. Kama hii ya juzi si kutoka ndani ya nyumba 2 weeks.
Wakazi hao wanawalaumu wakandarasi wa jengo la duka kuu lililo karibu ambao wanawahutumu kwa kujenga kwenye njia ya maji na kuziba mabomba ya maji taka.
Before this Quickmart was built, there was a waterway where water was going through. So since it's been built, it has been blocked. We even see sewage water coming out from that Quickmart site, from the road as well, and all those waters come inside the estate.
Sasa wanatoa wito kwa serikali ya kaunti kuingilia kati. Jacqueline Macharia, Darubini.
Na wakazi wa kaunti ya Isiolo na Samburu wametakiwa kuripoti dhulma za kijinsia kwenye jukwaa jipya la mtandao kwa jina Ongea Usikike. Jukwaa hilo linanuiwa kuangazia visa vya dhulma za kijinsia visivyoripotiwa kutokana na hofu na vitisho. Kamishna wa kaunti ya Isiolo Geoffrey Omondi, ambaye alikuwa mgeni wa heshima kwenye uzinduzi wa jukwaa hilo, alisema serikali haitakubali njia mbadala ya kutatua kesi za dhulma za kijinsia kama inavyofahamika miongoni mwa jamii za wafugaji.